Nilikoroga ni nondo. Yaani ndio maana kila mahali ninakohubiri lazima nitengeneze maadui. Kwa nini? Kwa sababu injili yangu haiangalii sura za watu. Injili yangu haiangalii vyeo vya watu. Injili yangu haitafuti marafiki. Tunataka tuwaweke watu sawa. Kwa hiyo mimi ni mtetezi wa wanyonge. Maana inawezekana kuna vitu mke wako hawezi kusema, kuna vitu mume wako hawezi kusema. Sasa mimi ndio nitakuwa msemaji wake, mtetezi wa wanyonge. Na ninawatetea wanyonge wa aina nyingi, mpaka wachungaji mnaowaonea, mimi ndio mtetezi wao. Si unajua wako Wakristo wanaonea mpaka wachungaji. Yaani mchungaji hawezi kumkemea kwa sababu Mkristo ana vihela hela. Alafu sijui kwa nini bwana. Yaani wakorofi wengi, wenye dhambi wengi walio makanisani ndio watoaji wazuri. Yaani hapo ndipo wanapowaweka wachungaji kwenye mtego. Wewe nenda fanya utafiti kwenye makanisa yote. Wanaochangia ujenzi kwa kiasi kikubwa ni malevi hayo. Yana mitala hayo, yana vinyumba vidogo vidogo, mashirikina hujawahi kuona. Sasa lakini ndio matoaji makubwa. Sasa kila mchungaji akiandaa nondo anakuta zitatua kwa mtoaji. Anajiuliza, nibaki na hela, nibaki na watakatifu? Nilikuwa nahubiri juzi mahali fulani, nikasema saa nyingine wapendwa ndio wanaowaingiza wachungaji kwenye mtego. Sijui kama mwahi kufanya utafiti, wachungaji watakubaliana na mimi. Asilimia kubwa ya walokole sio watoaji sana. Wao wanakazana, tuna maombi, tunafunga katika jina la Yesu. Shakara shakara. Sasa ukinena kwa lugha, tutanunulia simenti. Tutakusanya hiyo lugha tukanunulie mabati. Tutakusanya hiyo lugha Unajua wapendwa wengi kazi yao, yani wakisema harambee, yeye ameinama chini, Baba katika jina la Yesu fungua watu wako. Nani amekwambia umefungwa? Yani unainama kufanya maombi, Baba gusa watu wako. Wewe amekugusa saa ngapi? Hey Baba, Mungu wa Elia, ulipasua bahari ya Shamu, apasue na pochi yako. Anapasuaje bahari peke yake, pochi yako imenuna? Niyo ndio mnawaingiza wachungaji kwenye mitego. Anajiuliza, nibaki na wanaonena kwa lugha jengo likwame, au niendelee na haya makapi lakini yana hela? Sasa mimi sijaja kuchangisha michango, sihitaji harambee, ni nyundo kwa kwenda mbele. Hawa ambao wachungaji hawawezi kuambia ukweli, wanaogopa watakimbia na fedha zao. Mimi sijafuata hela hapa. Nimefuata kusema na mioyo ya watu. Kwa wachungaji tulieni, nimekuja kuwasemea, mtetezi wa wanyonge. Amen. Mwangalie jirani yako anabadilika sura. Mwambie usibadilike, mzee wa nyundo amefika. Lazima tuwekane sawa. Ndio. Wapendwa, ukisimama hapa watakaji waguswe, sio kwangu. Na nyie nyundo zitatembea. Amen. Na uzuri mtanialika tena tu, kwa sababu ukweli unajitetea. Kuna mtu mmoja alisema tutafanya juu chini tuhakikishe Mgogo anapotea kwenye dunia hii, tuhakikishe watu hawamwiti wala kumtumia, tutahakikisha tunamaliza kabisa. Hey, umalize injili hii. Alafu wakakaa kikao, wakamtuma kiongozi wao, wakasema umwite useme naye. Kiongozi akasema hivi naanzaje kumwita kiumbe yule? Mpaka leo hajafika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unawezaje kukaa kujadili na kakanisa kako, wakati mimi ni international preacher. Nahubiri kwa makanisa yote, nahubiri kwa vikundi mbalimbali. Mimi kila mahali palipo na mtu pana mteja. Mwangalie jirani yako, mwambie hatuwezi kumzuia Mgogo, mwache tu. Vinginevyo kama unaona hufi haraka, shughulika na mimi. Yaani ukiona kifo chako kinachelewa, shughulika na mimi, utashughulikiwa. Sisi wengine hatukujiita, aliyetuita yuko juu na yuko tayari kututumia mahali popote, na hakuna anayeweza kuzuia Injili. Maana Injili, Biblia inasema ni uweza, uweza wa Mungu unaosababisha wokovu kwa wanaotaka na wasiotaka. Injili inapenya, inapita, hivyo huwezi kuizuia kamwe. Huwezi. Hii Injili tunayoihubiri, kitakachoweza kuninyamazisha nitakapoacha kusema ukweli, Mungu ataniondoa kwenye ramani. Lakini kama nitasema ukweli, Mungu atausimamia mpaka pale atakaposema sasa huu mwisho wako wa huduma, wainuke na wengine. Lakini kwa sasa Mungu ameniweka kwenye nafasi yangu, nitahakikisha naitetea sawa sawa. Mungu akinikusanyia watu, lazima niseme nao, lazima niwaambie, kwa sababu sio kitu kidogo watu wakusanyike namna hii alafu anze kupiga burabura. Mungu akiwaleta watu ana ujumbe wa kusema nao, na mimi namwambia Jehova, teremsha ujumbe, nitaufikisha kama ulivyo. Amen. Si niliwaambia kipindi kile? Niliwaambia mimi nikienda mahali na kwenda niko full dose. Nina nauli ya kwenda na kurudi. Na bahati nzuri mtumishi alinitumia kidogo ya kula njiani. Kwa hiyo niko vizuri. Hapa nikikanyaga, hata nikimkanyaga na yeye akasema hatukupi nauli, naondoka. Niko furu vizuri kabisa. Sio mhubiri njaa njaa, mimi sina njaa. Unavyoniona hapa ni mhubiri njaa njaa hapa. Unaniona nimekaa kinjaa njaa hapa. Ndio maana nahubiri sina mashaka. Hata wakati wa kuondoka siagi mara mbili mbili kwamba wapendwa ndo naondoka, uende kwa amani ya Bwana. Wapendwa ndo zingine zimeanza kuja. Sasa nakosaje hela? Wapendwa naondoka, napendwa naondoka. Nikisema naondoka, naondoka niko vizuri. Nilishamwomba Bwana aniweke kwenye viwango ambavyo sitaenda kuhubiri kama mhubiri masikini. Nikamwambia Mungu, umeweka injili ndani yangu ngumu mno, ambayo wakati mwingine inanikosanisha na watu. Naishije? Akasema usijali, nitakupa mafuta ya injili na fedha. Kwa hiyo hapa ninazo. Unaona na sura sio ya njaa hii. Sasa ameanza kujisifu. Sasa nisimsifu Mungu aliyetenda mambo makubwa, nikusifu wewe sasa. Nikusifu wewe, umenisaidia nini? Na msifu baba yangu ya kwamba hajaniita kama mhubiri mwenye njaa. Mtu mmoja alikuja pale nyumbani akasema, mtumishi, ina maana magari yote haya ya kwako? Nikasema ulifikiria nini? Akasema nilifikiri kuna watu wameomba kupaki. Nikasema yote ya kwangu. Nikiamka asubuhi kama na safari, kila ufunguo nitakaogusa ndio gari hilo nitakaosafiri nalo. Kwa hiyo nikibonyeza likilia tete, naenda na lile pale. Haleluya! Kwa hiyo Mungu amenibariki ili nihubiri injili bila shida, nihubiri injili bila kujitetea tetea, nihubiri injili bila kuwaomba omba. Kwa hiyo mimi ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo wachungaji, msijali, wewe washawishi tu Wakristo wako wafike hapa nishughulike nao. Maana kule wachungaji wa Wakristo wengine ni wababe, huwezi kuwafikia. Yaani ukiwasema tu wameenda kwa askofu, ukiwasema tu wameenda si kwa nani, ukiwasema tu watakunyima mshahara, watakunyima vitu gani. Sasa mimi ngoja niwaseme, maana hawanilipi. Ila tunataka tuwatengeneze wakamuone Jehova. Haleluya.
Maana mioyo yetu inatuuma mno watu wanavyomtumikia Mungu kwa nguvu. Wanaangalia watu wanavyomtolea Mungu kanisani, wanavyotoa mamilioni yao, wanavyotoa sauti zao, wanavyotoa vitu vyao, alafu ndani ukiwaangalia ni wapagani original. Na mimi niwahi kusema, kama tutapokea sadaka zenu, tutapokea michango yenu, tutapokea vitu vyenu kanisani, alafu hatuwasaidii kiroho, na sisi tutakuwa mafisadi, tutakuwa wezi wa staarabu ambao tunawaibia watu wakati tunajua mbingu hawaendi, Mungu hawana mahusiano naye, alafu tunakusanya sadaka zako, tunakwambia Mungu amepokea. Sasa kama Mungu kapokea sadaka zako, na moyo wako je? Yaani moyo apokee shetani, sadaka apokee Mungu. Lazima hivi vitu viende seti, viende vyote kwa pamoja. Mungu anayepokea sadaka ndiye apokee na moyo wako. Mungu anayekubariki, anayebariki maisha ya mwili, tunataka abariki na maisha ya rohoni. Haya mambo yote yaende pamoja. Ndio maana tuko tayari kuwasaidia, kuambia ukweli ili mkae sawa. Kwa sababu kazi mnayofanya kanisani ni ngumu. Wewe angalia waimbaji wanavyoimba. Waimbaji wote mnaoimba makanisani kwenu, punga mikono. Si unaona wanavyoimba? Halafu fanya utafiti kwenye tukanisa twingi, kwenye tukwaya twingi. Yaani mpaka unajiuliza, hii ni kwaya ya kanisa au ni kapango ka kuzimu kamekuja kufanya kazi kanisani? Maana unakuta unafika unaikuta kwaya mule ndani wako wawili wawili, wangapi wangapi, hawa wanagombea wawili mmoja, watatu mmoja, yani wako mule ndani kuna vita mpaka vingine bila aibu. Wanakuja kushitaki mpaka kwa mchungaji. Yani kuna tupepo tumitujasiri. Yani mnakuja mpaka kwa mchungaji kushitaki. Mchungaji na shida. Shida gani? Nani ananiingilia? Wapi? Kwa mtu wangu. Mtu wako? Yeye ananiingilia. Yani kwa kweli mchungaji utukutanishe, utuweke sawa, vinginevyo kwenye kwaya hapata kalika. Pepo wewe uliingia lini? I say. Unaenda kanisa lingine, vita imeumana, mpiga vyombo na mwenyekiti wanagombea mwimbaji wa sauti ya kwanza, sijui wa sauti ya pili wanagombea sijui na nani. Wote hawa ni Wakristo, wapo kanisani, wanasifu, wanarembwa na macho kama wanakufa kesho, lakini kumbe tu pepo kweli kweli. Hivi mnafikiri hawa tulete injili ya aina gani? Na kibarua kigumu ambacho wachungaji wako nacho ni kuzimeneji kwaya. Ukifaulu mchungaji kukaa na kwaya zikakaa kiroho, umeliweza kanisa. Kwaya ni majanga. Mkizira kuja kuimba hapa mtakuwa mmewaonea waandaaji. Mimi mwenyewe nimeitwa kama nyie. Lakini nasema kwamba kama kuna majanga sasa hivi yaliyoko kanisani ni kwaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwaya 95% ndizo zinazoleta watu kanisani. Ukiwa na kwaya nzuri utakuwa na watu wengi, kwa sababu kwenye moyo wa mwanadamu kuna chumba kinahitaji sifa. Ndio maana mchungaji, ukitaka kuwa na watu wengi usipate tabu, unda kwaya nzito nzuri, tafuta walimu wazuri wazifundishe, watu watakuja wenyewe, kwa sababu mwanadamu kwenye muziki ndio moyo wake ulipo. Amen. Kwa hiyo kwa kutuletea watu kanisani, kwaya nawapa big up. Mmetukusanyia watu wengi sana kanisani na watu wengi wanakuja kwa sababu yenu. Lakini swali langu, nyie wenyewe mko vipi?